Habari, nipende kukaribisha katika channel yangu hii ambayo tutakuwa tukizungumzia mada mbalimbali zikiwemo za afya, muziki, watoto na mambo ya kihistoria. Leo tutakwenda kuangalia somo linalohusu afya. Huko nami David Francis Lugomela. Karibu. Mada yetu ya leo itakuwa ikizungumzia kuhusu kanuni 8 za afya. Mwili wa binadamu umejengwa kwa mifumo mbalimbali. Mifumo hii ndiyo inayowezesha mwili kuweza kufanya kazi zake vizuri. Ili mifumo hii iweze kufanya kazi vizuri, ni lazima mtu uweze kujali kanuni za afya. Sasa basi, karibu katika kanuni hizi 8 ambazo tutaenda kuziangalia kwa ufupi na kuzifafanua zaidi katika video zinazofuata. Kanuni ya kwanza ni lishe. Ili mwili uweze kufanya kazi bora na kwa ufanisi, inapaswa kulishwa vilivyo sahihi. Mlo kamili unapaswa kuweza kujumuisha makundi matano ya chakula ambayo kwayo yanaweza kasaidia mwili kuupa nguvu, kuupa joto, kukinga dhidi ya maradhi, lakini kuupatia madini muhimu yanayopaswa kuingia katika miili yetu. Kile unachokula kinatambulisha afya yako jinsi ilivyo. Kuilisha miili yetu vizuri ni jambo la kwanza la msingi katika kanuni za afya. Kanuni ya pili ni mazoezi. Mara nyingi watu tumesikia tukisema kwamba hatuna muda wa mazoezi, lakini baadhi ya watu wakiwa wanakimbia asubuhi, wengine jioni, lakini wengine wakienda hata katika kumbi za mazoezi na kufanya mazoezi. Jambo la msingi la kujiuliza ni kwamba je, mimi ninafanya mazoezi mara ngapi kwa wiki? Angalau ufanye mazoezi mara 4 kwa wiki na isipungue dakika 30 kila siku, ili mwili uweze kufanya kazi vizuri katika msukumo wa damu, matatizo ya moyo, matatizo ya kisukari. Mazoezi ni muhimu sana katika afya ya miili yetu. Kanuni ya tatu ni maji. Maji ni uhai. Nami naungana na usemi huu kwa sababu asilimia zaidi ya 80 ya dunia ni maji, na zaidi ya asilimia 70 ya vimiminika katika mwili wa binadamu ni maji. Hivyo maji ni kiungo kikubwa sana katika kulinda afya ya miili yetu. Miili yetu inasukuma damu, inasafisha mwili kwa kupitia maji. Hivyo unywaji wa maji ni muhimu sana katika afya za miili yetu. Tutakwenda kuangalia kwa undani zaidi kuhusu mada hii katika video zinazokuja. Kanuni ya 4 ni mwanga wa jua. Mungu alipoumba aliweka jua. Jua hili lilikuwa kama nishati, lakini pia kiungo kikubwa katika jua ni kuleta afya katika miili yetu. Na miili yetu inahitaji mwanga wa jua ili kuweza kusababisha nishati iliyoko ndani ya miili iweze kufanya kazi na kutekeleza majukumu yake, kutengeneza na kulinda ngozi yetu. Karibu katika vipindi hivi tutakavyokuwa tukiendelea kwa undani zaidi kuhusu afya ya ngozi kupitia mwanga wa jua. Kanuni ya 5 ni kiasi. Kiasi kwa lugha rahisi ni kile unachopaswa kutumia, ukitumia kwa kiwango kinachopaswa, na kile ambacho hupaswi kukitumia kutokitumia kabisa. Kanuni ya 6 ni hewa. Hewa ni hewa safi, hewa tunayovuta, hewa iwe safi. Na hii ni moja ya kanuni kubwa sana ya afya. Pale unapolala, pale unapofanya kazi, pale unapopumzika, kunapaswa kuwe na hewa inayotosha. Kanuni ya 7 ni pumziko. Baada ya shughuli zote za wiki, shughuli zote za siku, shughuli zote za pale nyumbani, mwili unapaswa kupumzika. Kuna usiku na mchana. Usiku ni muda wa kupumzika, lakini pia kwa muda wa wiki nzima kuna siku za kupumzika. Mungu naye hakuacha mbali, aliweka siku ya kupumzika. Kwa hiyo pumziko ni jambo zuri na kubwa sana kwa ajili ya kulinda afya zetu. Kanuni ya mwisho ya 8 ni kumtumaini Mungu. Mungu ndiye muumbaji wetu. Mungu ndiye aliyetuumba na ndiye mpaji wa kila kitu.
Tunapomtumaini yeye, anatupatia afya njema. Leo tumezungumzia kwa ufupi tu na kuzitaja kanuni hizi 8 za afya, na tutakwenda kuzizungumzia kwa undani zaidi katika video zinazofuata. Waweza acha swali lako au comment yako, nayo nitaisoma na nitajibu hoja yako. Karibu katika video zinazokuja. Hadi wakati mwingine, kwa heri.